Tunaendelea kujifunza nguvu ya sadaka, yani dhabihu. Nguvu ya sadaka au dhabihu. Tulianza kwa kuangalia maana ya neno sadaka na tukaona mifano ya watu waliotoa sadaka katika Agano la Kale. Tulianza kuona kwanza kutoa sadaka ni Mungu Baba mwenyewe. Katika Yohana 3:16 anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Unajua Mungu hawezi kuambia ufanye kitu ambacho yeye hajafanya. Kwa hiyo Mungu anapotuambia tutoe sadaka bora, yeye alitoa sadaka bora, mwanawe wa pekee ampendaye Yesu Kristo akamtoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaona Mungu aliupenda ulimwengu. Hii ina maana kwamba unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Kwa sababu Mungu ni pendo, alitoa. Kwa tunaweza kuona kwamba sadaka wa kwanza kutoa ni Mungu mwenyewe. Lakini tukaangalia wa pili ambaye amesema kwenye Biblia, tuliona Habili. Habili alitoa sadaka nzuri yenye kibali. Katoa wazao kwanza, katoa sehemu zilizonona akampa Bwana. Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo kutoa sadaka kumekwepo tangu Agano la Kale. Na watatu ambaye tuliangalia aliyetoa sadaka ni Nuhu. Baada ya gharika tunaona Nuhu alitoa sadaka nzuri. Mungu akasikia harufu ya kuridhisha. Mungu akasema sintailaani tena dunia kwa njia ya gharika. Si kwamba Mungu aliacha kuilani dunia kwa sababu watu waliacha maovu, hapana. Biblia tueleza kwamba maovu ya mwanadamu ni mabaya siku zote na kila analowaza siku zote ni baya. Kilichofanya Mungu agairi ni kwamba alisikia harufu ya kuridhisha. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe sadaka ina nguvu sana mbele za Mungu. Lakini tuliangalia pia siku zote kibali cha sadaka ya mtu kwa Mungu huwa inategemeana na hali ya kiroho ya mtoaji. Kwa hiyo sadaka katika Israeli hazikuacha pia msimamo huo. Bila kuingiza imani na unyofu wa moyo wakati wa kutoa sadaka, manabii tunaona walilaumu sadaka za watu wakisema kuwa hazina maana yoyote. Hatutoi sadaka kwa sababu tunataka tumgeuze Mungu. Hatutoi sadaka kwa sababu tunataka Mungu abadilike, hapana. Tunatoa sadaka ili zitusogeze karibu na Mungu. Kulingana na maana ya neno sadaka, kulingana na lugha ya Kiebrania, kama inavyosema neno sadaka, manake zinatokana na neno linaloitwa kulibani, lenye maana uhusiano wa tendo lenye maana ya kusogea karibu, kusogea karibu. Kwa hiyo unaona Mungu alipoona wanadamu wamekwenda mbali naye kwa sababu ya dhambi na Adamu na Hawa wamefukuzwa kwenda mbali, ili Mungu aende karibu nao, ilibidi amtoe Yesu kama sadaka, asogee karibu na watu ili aweze kuwaokoa. Manabii walilaani hizi sadaka. Mfano mzuri ni wa Isaya. Isaya 1 mstari wa 13-20 anasema, msiniletee tena matoleo batili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, yani makusanyiko ya dini, siyawezi maovu haya na makutano ya ibada. Siku zenu mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu inazichukia. Mambo haya yamenilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisione. Naam, mtoapo maombi mengi sitasikia. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni sasa tusemezane, asema Bwana. Mungu anaangalia sana hali ya mioyo yetu jinsi ilivyo, si kwa lengo la kumgeuza Mungu, hapana. Sasa leo tutaenda kuangalia habari za watu wengine waliotoa sadaka. Angalia sasa Ibrahimu na yeye alivyotoa sadaka zake. Kuitwa na Mungu kuna maumivu yake. Mfano mzuri ni wa Ibrahimu, anaitwa na Mungu aende nchi ambayo Mungu hamwambia anaenda wapi. Amemwita tu Bwana akamwambia toka katika ndugu zako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini pia tunaweza kusoma Waebrania 11 mstari wa 8, yatuelezea vizuri pia. Tunaona Bwana Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha.
Abrahamu akatii agizo la Mungu, akaenda kama baba, akatii agizo la Mungu, akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Alitii. Kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Abrahamu alitii, aliambiwa toka kwa ndugu zako na jamaa zako uende katika nchi itakayokuonyesha. Nchi gani? Mungu hajamwambia ni nchi gani. Ibrahim akatii, akaondoka. Na ukiangalia Ibrahim alimwamini Mungu, maana alienda bila kujua anaenda wapi. Badala yake alisafiri akiongozwa na Mungu hatua kwa hatua. Ndio maana tunatakiwa kujifunza kumtii Mungu. Nyakati zingine Mungu anatuambia tufanye mambo magumu ambaye nyakati zingine akili zetu zinashindwa kuyaelewa. Katika nchi itakayokuongoza, itakayokuelekeza, hajui ni nchi gani. Na Waebrania 11 mstari wa 8 inatueleza vizuri, inasema hivi: kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke mahala pake pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka. Ngoja nirudie. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke mahala pake atakapopapata kuwa urithi. Aendako. Kwa imani alikaa katika ugeni katika ile nchi isiyo yake, akaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Anakaa tu kwa imani. Mungu amemwambia, Bwana anakuambia kwa kupigwa kwa Yesu umepona, lazima uamini. Amini neno la Mungu. Ibrahim aliamini, akakaa katika nchi ya ugeni tu, toka katika jamaa zako, ameenda mahala ambapo hakuna mtu anayemfahamu, hakuna mtu anaweza kwenda kuomba msaada kwake, hakuna mtu anayemjua, lakini alitii neno la Mungu, akakaa katika nchi ya ugeni. Tunaona baada ya Ibrahimu kutii, Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Naye huko Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio wa upande wa Ai, upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaposema juu ya madhabahu, huwezi kujenga madhabahu bila kutoa sadaka. Walipomjengea madhabahu, maana yake Ibrahimu alitoa sadaka, kwa sababu Biblia tueleza katika kitabu cha Mathayo 23:19 inasema, enyi vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ni ile sadaka au ni ile madhabahu itakasayo sadaka? Kwa hiyo kazi ya madhabahu ni kuitakasa sadaka. Huwezi kujenga madhabahu bila kutoa sadaka. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Ibrahimu, alipomtokea akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Naye huko Ibrahimu akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Sasa unaweza kuona Ibrahimu alikuwa makini sana. Alipokuwa anaambiwa na Bwana jambo, anatoa sadaka kuonyesha kwamba amelisikia lile jambo, amelipokea na amelikubali. Kwa hiyo unaona Abraham baada ya kuitwa na Mungu na kuahidiwa baraka katika nchi aliyomwahidi Mungu, kitu cha kwanza Ibrahimu alichokifanya ni kumjengea Bwana madhabahu mbili na kutoa sadaka yake kwa Mungu. Ilikuwa ni kule kuitikia wito wa Mungu wa kutoka katika nchi ya baba yake na mama yake na watu wa nyumbani mwake na kwenda katika nchi atakayomwonyesha Bwana. Kwa hiyo Ibrahimu akatoa sadaka akionyesha nimekubali. Na sadaka ni ya muhimu sana, kama tunavyoona sadaka huwa inasimama mbele za Mungu daima daima, na sadaka huwa inanena mbele za Mungu. Ijapokuwa Habili amekufa, lakini sadaka yake bado ingali ikinena. Ilikuwa sadaka bora. Tunamwona Kornelio alikuwa mtu wa mataifa, askari tu wa Kitaliano, alitoa sadaka yake mbele za Mungu, sadaka nzuri, na kuomba Mungu daima. Biblia inasema Mungu akatuma malaika akisema, nenda mwambie Kornelio sadaka zake zimekuwa ukumbusho mbele yangu. Sadaka zake zinanena na mimi. Maana zile sadaka zilikuwa mbele za Mungu, zinamwambia Mungu kwamba huyu mtu aliyetoa mbona hayuko hapa mbele yako? Sasa hizi sadaka hizi alizotoa zitaenda wapi? Kwa nini usimfanyie jambo zuri? Na jambo zuri ambalo Ibrahimu alikuwa analihitaji ni yeye kuokoka na familia yake. Kwa hiyo Mungu akatuma malaika. Zile sadaka Sema Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Na huko Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Nimekupatia nchi hii, baraka ambazo Mungu ameahidi. Kwa hiyo akamjengea mara ya pili madhabahu nyingine. Abraham alimjengea Bwana madhabahu. Yaani kwa lugha nyingine, hatuwezi kujenga madhabahu bila kutoa sadaka. Nataka nikueleze kitu kimoja. Abraham alimtolea Mungu dhabihu ikionyesha kuwa amelipokea neno la Mungu na kulikubali. Bwana anapokuambia neno na wewe ukatoa sadaka kwake, ina maana kuwa lile neno umelipokea na kulikubali, na ile sadaka itakuwa inamuhimiza Bwana kulitimiza. Sasa sadaka huwa haitoki mbele za Bwana. Sadaka ina nguvu mno, nguvu ya ajabu. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 50 mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, yaani sadaka, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitashuhudia. Israeli, mimi niliye Mungu, Mungu wako, sitakukemea kwa ghadhabu yako, na kafara zako, yaani sadaka zako, ziko mbele zangu daima. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika zizi lako, maana kila hayawani ni wangu, na makundi ya milima ya elfu. Najua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa ningekuambia, maana ulimwengu ni wangu na viujazavyo vyote. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hiyo unaweza kuona sadaka ina nguvu. Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka. Sadaka huwa zinakuwa mbele za Mungu daima na huwa zinazungumza mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiangalia Ibrahimu, twende tukaangalie habari ya Ibrahimu na mipaka yake. Hapo tunaona Mungu, Ibrahimu alitoa sadaka kwa ajili ya ule wito wa kuitwa na Mungu, lakini pia kwa ajili ya ahadi zile ambazo Bwana alimwahidi. Ibrahimu akatoa, akajenga madhabahu, akamtolea Bwana sadaka. Lakini hebu tuangalie mipaka ya nchi yake. Kwa hiyo baada ya Abraham kutengana na Lutu, ndipo Bwana akamwonyesha nchi ile aliyomwahidi. Ukisoma muda wote ambao Abrahamu alikuwa na ndugu yake Lutu. Lutu alikuwa ni ndugu, mtoto wa kaka yake. Mungu hakumuonyesha nchi ile mipaka yake. Maana alimwambia atoke kwa ndugu zake, lakini alitoka na ndugu yake mmoja. Na sisi Mungu ametuita, ametuambia tutoke kwenye dunia, lakini leo kuna watu wameondoka na ndugu zao. Kuna ndugu ambaye inawezekana naye mpaka leo, ambaye anakufanya Mungu hajakuonyesha mipaka yako na hajakuonyesha vizuri nchi ambayo anataka kukupatia. Anaweza kuwa ni kiburi, anaweza kuwa ni mambo ya zinaa bado naye. Inaweza kuwa kuna jambo ambalo nalo bado nalipenda, kuna ndugu ambayo naye. Mungu hakuzungumza na Ibrahimu kumwonyesha mipaka mpaka pale alipotengana na Lutu. Alipotengana na Lutu, tunaona sasa Bwana akasema naye, akamwambia Ibrahimu, sasa inua macho yako, angalia upande wa mashariki, angalia upande wa magharibi, hii nchi yote unayoiona nimekupatia. Kwa maana ni muhimu sana kuwa makini katika maisha yetu. Kwa hiyo Ibrahimu alipotengana na Lutu, Bwana akamwambia, alipotengana naye, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi, maana hii nchi yote uionayo nakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitawafanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka utembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nakupa wewe nchi hiyo. Abrahamu akaiongeza hema yake, akaja kakaa katika milima ya Mamre, katika nchi iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Unajua Mungu anataka kutufanyia mambo mengi sana na mara hatuchukui hatua zaidi. Lakini ukiangalia Abrahamu, kila Bwana aliposema naye alitoa sadaka. Kwa nini? Kutoa sadaka inaonyesha kwanza kulikubali lile jambo ambalo Bwana amelisema. Lakini pia ile sadaka ilikuwa inakuwa inazungumza na Mungu juu ya Abrahamu, juu ya ahadi aliyoahidiwa. Kwa hiyo Ibrahimu baada ya kuahidiwa pia akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo hapa tena tunaona Ibrahimu akipokea na kukubali neno la Mungu la kurithi hiyo nchi ya ahadi pamoja na wazao wake kwa kumtolea Mungu sadaka juu ya madhabahu aliyomjengea Mungu kabla hajaanza kuirithi kwa uhalisia ule. Kwa hiyo tunaona sadaka ya Ibrahimu ilimuhimiza Mungu kutekeleza ahadi yake kwa kuwatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa na kuwaleta katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ahadi ile Mungu alikuja kuitimiza kwa sababu gani? Ibrahim alitoa sadaka, na ile sadaka kila siku ilikuwa inamkumbusha Mungu alivyomwahidi Ibrahim. Wazao wake walikuwa utumwani kule Misri, lakini sadaka inamwambia Mungu, ulisemaje? Ile nchi uliahidi Abrahamu utampa na uzao wake, mbona watoto wake wako Misri? Bwana akakumbuka, akawaenda akatuma Musa, nenda watoe warudi waje hapa. Ile sura ya 3, sura ya 3 nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi huyo Musa alikuwa anachunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, lakini kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka niyaone maono hayo makubwa, na sababu ya kijiti hakiteketei. Bwana alipoona amegeuka ili atazame, Mungu akamwita katika kijiti kile akisema, Musa, Musa. Sema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni pangu, maana mahala hapo usimamapo ni nchi takatifu. Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake. Ukisoma ule mstari wa sura ya 4 mstari 31, hebu tuangalie pale 31, sura ya 4 mstari 31. Hapa tunaona Mungu anazungumza na Musa. Biblia inasema hivi: Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa. Akafanya zile ishara mbele za watu. Watu wakaamini waliposikia kuwa Bwana amewaijilia wana wa Israeli na kuwa ameyaona mateso yao, maana mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Mungu amewaijilia tena. Unaona, Ibrahim alitoa sadaka kabla hajairithi ile nchi kwa uhalisia, akionyesha kwamba amelipokea lile neno la Mungu. Na hii sadaka iliendelea kumuhimiza Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa katika ule utumwa, sadaka ilikuwa inamkumbusha Mungu. Sadaka hii ya Ibrahimu ilikuwa inanena, inasema, Bwana, nimekubali hii nchi umenipa. Kwa hiyo ile sadaka inamwambia Mungu, warudishe wale watu watoke kule utumwani. Mungu akamtuma Musa, akaenda akawatoa wale watu, akawaleta katika nchi ile ya ahadi. Mpe Bwana makofi mengi. Sasa unajua, kwa ujumla Ibrahim alimjengea Bwana madhabahu 4 ambazo zimeandikwa katika neno la Mungu. Madhabahu 4 zilizoandikwa. Hebu tuangalie hii madhabahu nyingine ambayo Musa aliijenga, sorry, ambayo Ibrahimu aliijenga. Tunaona baada ya vita na wafalme waliovamia Sodoma na Gomora na kumteka Lutu ambaye alikuwa ndugu yake, Ibrahim alifadhaika sana na kuwa na hofu juu ya maisha yake. Hivyo Mungu akamhakikishia kwamba katika maono kuwa alikuwa pamoja naye na kwamba atamlinda. Kwa hiyo Mungu akamhakikishia katika maono kuwa yeye ni ngao ya Ibrahimu na thawabu yake. Lakini ukiangalia mwito wa Ibrahimu kwa maneno haya ya faraja ulikuwa ni kukumbuka kwamba alikuwa hana mtoto, kwa hiyo hana mrithi.
Sasa ni kweli umenifariji, lakini sina mrithi. Kwa hata hii mali unazonipa ni nani atakayerithi? Si mtu huyu mfanyakazi huyu mgeni Misri huyu. Alifadhaika. Unajua Ibrahimu naye alikuwa anapitia vipindi vigumu kama jinsi ambavyo sisi tunapitia, lakini aliishi kwa imani. Tunaona katika Mwanzo ile sura ya 15 Ibrahimu akapendekeza kwamba amchukue mmoja wa watumishi wake kuwa mrithi wake. Mungu akakataa kwamba uzao wake ndio utakaoweza kuirithi ile nchi, na huu uzao utakuwa ni mtoto wa kiume atakayetoka kwa Sara. Kwa Ibrahimu akasema, nitapataje kujua kwamba nitairithi? Hebu tusome pale sura ya 15. Nitapataje kuona kwamba nitairithi? Hebu nithibitishie Mungu, maana sina mtoto. Nitajuaje kwamba hayo unayosema ni kweli? Hebu tuangalie kitu ambacho Mungu alimwambia. Tuangalie Mwanzo 15, nguvu ya sadaka. Mwanzo 15. Biblia inasema Ibrahim ana mashaka mengi, nitawezaje sina mtoto? Ikawa baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamwingia. Mambo gani? Baada ya kutoka kupigana vita na wale wafalme waliokuwa wameteka ndugu yake Lutu. Aliporudi akatoa zaka yake kamili. Sasa wakati ana mawazo mazito sana juu ya hatima maisha yake, maana alikuwa anaangalia umri wake unaenda na nguvu zake zinapungua. Lakini Mungu ameahidi kwamba atairithi nchi. Sasa atairithije nchi? Hana mtoto kutoka aliyezaa. Akampendekezea Mungu wazo kwamba huyu mfanyakazi wangu labda ndiye atakayerithi. Mungu akakataa hilo wazo. Asema nitakupa mtoto anayetoka kwako katika viuno vyako kwa kupitia Sara. Ndiyo baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa, maana mimi ni ulinzi wako. Abrahamu akasema, e Bwana, utanipa nini mimi? Naenda zangu hali sina mtoto. Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa mzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamwijia kunena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akamwambia, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa wazao wako. Akamwamini Bwana, akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri ya Ukaldayo nikupe hii nchi uirithi. Bwana anamkumbusha Ibrahimu, nilikutoa kule kwa babako nikupe hii nchi uirithi. Lakini Ibrahimu anasema, Bwana, sina mtoto, sasa nitairithije? Ilikuwa kipindi kigumu. Mstari wa 8, nitairithije nchi hii? Bwana, mstari wa 8 anasema, akasema Bwana akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua kwamba nitairithi? Bwana akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hivyo vitu vyote, akavipasua vipande viwili, akakiweka kila kipande kuelekeana mwenzake, na ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Ibrahimu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Ibrahimu, hofu na giza kuu likamwangukia. Bwana akamwambia Ibrahimu, jua hakika kwamba uzao wako watakuwa wageni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watatesa kwa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na vizazi vya nne vitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa unaweza kumwona Mungu Ibrahim aliposema itawezekanaje? Kitu cha kwanza Mungu alimwambia nipatie sadaka. Kwa nini ampatie sadaka asifanye tu? Kwa nini usijiulize hilo? Kwani alishindwa kufanya nini? Kwa nini adai sadaka? Na mimi hapa sijasema, mimi nimesema hapa Bwana ndiye anamwambia Ibrahim, unataka hili jambo lifanyike? Aha, sawa. Sasa fanya hivi, nipatie sadaka. Nipe. Bwana akamwambia nitolee sadaka. Bwana akamwambia Na kondoo mume wa miaka 3 na hua na wana hua. Tunaona Ibrahimu akafanya hilo jambo, na kwa kufanya hivi, na maana akafanya agano na Mungu. Nilikwambia kwamba hakuna uhusiano wowote baada ya dhambi. Mwanadamu baada ya kuanguka dhambini anaweza kufanya na Mungu uhusiano wa kumaanisha bila kutoa sadaka. Kwa hiyo Ibrahimu akatoa sadaka Bwana aliyomwambia. Na tunaona baada ya kufanya hivyo kuna kitu ambacho Ibrahimu alifanya ambacho wengi huwa hatufanyi. Kuna ndege tai walikuwa wanataka kula sadaka zake. Maanake kabla Mungu hajazipokea, shetani, kusoma katika ndege, Biblia inatueleza katika kitabu kile cha Mathayo 13, mpanzi alitoka kupanda mbegu, zingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazichukua wakazila. Katika tafsiri nasemaje? Hao ni watu ambao walisikia neno, lilikuwa mioyo yao ilikuwa migumu, kama ile mbegu ilikuwa juu juu, shetani akaja akalichukua lile neno akaondoka nalo. Kwa hiyo hawa ndege ni ibilisi, walitaka kuharibu zile sadaka za Ibrahimu, lakini zilinda kwa maombi. Ninajua mwaka huu tuna mambo makubwa sana tumeomba Mungu, lazima tuyalinde kwa maombi ili ndege wasiharibu yale mbegu zile. Mpe Yesu makofi. Tunaona wakati ulipofika Ibrahimu ameelemewa, amelala. Maana nyakati zingine sisi kama wanadamu tunaweza kufika kipindi kizito, tunaona Mungu sasa alihusika, moto ukaingia. Manake Mungu akafanya agano, akachukua zile sadaka akazikubali moto, manake Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu akachukua zile mbegu, sorry, akachukua zile sadaka akazifanya, akafanya agano na Ibrahimu na Mungu akakamilisha. Sasa ukiona ule mstari wa 15, mstari wa 15, hebu mtu mmoja nisomee pale, nataka nimalize kwa haraka sasa hapa. Kumpa Ibrahimu mtoto wa kiume, yaani Isaka, baada ya kumbadili jina akamwita jina lake Abraham, maana yake baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo Mungu akafanya lile jambo, akampa mtoto Ibrahimu. Nataka nimalize kwa kusema maneno haya machache. Unajua Ibrahimu alijaribiwa katika vipimo vya hali ya juu sana, kama sisi tunavyopitia. Sio sisi wa kwanza. Ibrahim alipitia vipimo vigumu sana. Nataka tuangalie vipimo vitatu ambavyo Ibrahim alipitia. Tunapoona Ibrahim anaitwa baba wa imani, maana kweli alikuwa baba wa imani. Lakini haitoshi, Mungu anamuita rafiki yake. Neno rafiki ni kitu kikubwa. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Tunaona Ibrahim alijaribiwa katika viwango vya juu sana, lakini bado aliweza kumwamini Mungu. Namba moja, wito wa kujitenga na ndugu zake na nchi yake, alafu na bila kujua alipokuwa naenda. Hili ni jaribu lilikuwa zito sana. Hicho kwa kipimo. Je, atatii? Aachane na ndugu zake, ahame, aache mjomba, aache mama, aache baba, aende atembee na Bwana. Ndio maana nyakati zingine Yesu alipowaita watu, twende tukatangaza ufalme mwingine, wengine akamwambia Bwana, nipe ruhusa niende nizike baba yangu, maana anaumwa. Katika tafsiri zingine sema baba yake alikuwa mgonjwa sana, sema ngoja niende nimuuguze, akisha kama atafariki nimzike nirudi nikufuate. Yesu akamwambiaje? Acha wafu wazike wafu wao, njoo nifuate. Hakuna mtu ambaye ameweka mkono wake katika kulima akaangalia nyuma. Mtu ambaye ameshaweka mkono wake katika kazi ya Mungu hawezi kuangalia nyuma. Ilikuwa ni kipimo kigumu sana Ibrahimu alikuwa nacho. Akaambiwa atoke kwa ndugu zake na nchi yake na aende bila kujua anaenda wapi, kama Waebrania inavyozungumza sura 11 mstari wa 8. Lakini jaribu lingine lilikuwa ni hitaji la kumwamini Mungu kwa ahadi ya agano pasipo kuona inatimizwa kwa hiyo ahadi kwa miaka 24. Unajua wakati Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba atampa mtoto, Ibrahim alikuwa na miaka 75. Lakini hii ahadi aliisubiri miaka 24 bila kutimia. Lakini bado anamwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu. Na siku ambayo malaika wanaenda Sodoma, Ibrahim alipowaona wale malaika, sema akaona wale watu, akawakaribisha. Alipowakaribisha, tunaona kumbe hawakuwa wanadamu wa kawaida.
Kama Biblia inavyosema kwamba tusiache upendo na undugu na udumu, kwa sababu mara nyingine tunawakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo Ibrahim kumbe alimkaribisha Mungu. Naona kwa kile chakula alichokitoa kama sadaka kikafanya ile muujiza, ahadi ya Mungu aliyemwahidi ifanyike haraka. Akasema mwakani wakati kama huu. Na wakati anatimiza ile ahadi, Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na mke wake alikuwa na miaka 90. Katika desturi za wakina mama, yule mama alikuwa hawezi kuzaa tena kwa sababu tumbo lake lilikuwa limekufa. Lakini pamoja na hali ya kuchelewa, amejaribiwa hivyo, Ibrahimu alibaki kumsubiri Mungu mpaka ile ahadi kutimia. Hivyo ni vipimo vya ajabu ambavyo Ibrahimu alikuwa navyo. Wewe jaribu lako lina muda gani? Jaribu ambalo unalo na miaka mingapi nalo? Miaka 24 Ibrahimu alisubiri. Wewe umepata tatizo miaka 2 tu, umeshaona ni mbali sana. Watu wa imani wanaamini Mungu, hata kama linaonekana halijafanyika, wanajua limeshafanyika. Ibrahim alikuwa na subira kubwa sana, ndio maana anaitwa baba wa imani. Lakini la tatu ni kwamba alipewa agizo kubwa amtoe Isaka mwanaye kuwa mwanawe wa ahadi kuwa sadaka, yani ya kuteketezwa. Yaani haya ilikuwa ni kujaribiwa ambako kuna shinda ile hali ya ubinadamu wa kawaida. Hebu mtoto ambaye umemsubiri kwa miaka 25 alafu mtoe sadaka ya kuchomwa na kuteketeza aishe. Yaani Mungu alimjaribu Ibrahimu hata kinyume cha hali ya kawaida ya kibinadamu na hali ya baba. Lakini Ibrahimu alikubali akamtoa mwanawe pekee. Na hizi ilikuwa ni chanzo cha baraka cha Ibrahimu, sababu malaika, ndipo Mungu akasema hivi: ikiwa hukuweza kunizuilia kwa mwanawe wa pekee, na sina mkubwa zaidi yangu, na hapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki. Kwa nini? Alitoa sadaka yenye nguvu sana. Kwa Ibrahimu kumtoa Isaka ilikuwa ndiyo sadaka ya thamani kuliko vitu vyote. Maana kama ingekuwa ni kutoa fedha, Ibrahimu alikuwa tajiri. Angeambiwa kutoa fedha ilikuwa rahisi sana kwake. Angeambiwa kutoa dhahabu ilikuwa rahisi sana. Lakini kitu cha pekee ambacho alikuwa nacho cha thamani ilikuwa ni mwanawe pekee, mtoto wa uzeeni. Lakini Mungu alipomhitaji kwa sadaka, Ibrahimu akamtoa. Na tunaona kwa tendo hili Mungu alimbariki Ibrahimu katika vitu vyote. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Mpe Bwana makofi. Sadaka yenye nguvu, sadaka yenye maumivu, sadaka ambayo unatoa lakini unasikia maumivu, kitu cha thamani. Mtoto wa pekee Ibrahim akamtoa. Mungu akasema, sasa nimeamini kwamba unanicha mimi, hukunizuilia. Kwa unaona, mara nyingi tunatoa sadaka lakini sadaka dhaifu sana, hazina maana yoyote, hata kwetu hazitugusi. Lakini vizuri zaidi tumtolee Mungu dhabihu. Tutaendelea kuangalia mpaka tuone sadaka za familia. Watu walikuwa wanatoa sadaka za familia, walikuwa makini watu. Sisi leo tunatoa sadaka wenyewe tu, lakini kuna watu walijua kwamba wana watoto. Anampa mke wake na mke mwingine na watoto wake wote, anawapa sadaka. Wewe na hao watu waliotoa hizi sadaka Mungu aliwabariki sana. Lakini tutakuja tuende mpaka tutaona sadaka ya Gideon alivyotoa sadaka na jinsi ambavyo Mungu alimwambia asipigane vita, aimbe tu, aweke kwaya iimbe, wapige tarumbeta, alafu vita ishe. Unajua, ngoja nikwambie, sadaka ina nguvu, hasa sadaka inayotolewa na mioyo minyofu na kwa imani. Mpe Yesu makofi mengi. Wanaume wasinitokee mikono mitupu, watoe sadaka, maana sadaka ni walete karibu na mimi. Ni muhimu sana kujifunza tutoe sadaka bora, huwa zinatoa harufu nzuri mbele ya Mungu, manukato. Manukato ya Mungu, yani ile perfume ya Mungu, Paulo anaeleza ni zile sadaka nzuri. Mungu anasikia harufu nzuri, anasikia harufu nzuri sana. Sitailani dunia tena, pamoja kwamba watu ni waovu, lakini kwa sadaka hii sitailaani tena. Tusimame, tusimame. Tunahitaji kubadilika, hata sadaka zetu hizi tubadilishe sana kama tunataka kumwona Mungu. Acha sadaka hizi za kutoa mradi tu.
Unakuja tuonekane basi. Toa sadaka zenye nguvu, toa sadaka ambazo zinamgusa Mungu, sadaka bora. Hapa niseme nanyi kidogo.